Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Kubwa kwa siku ya leo ni kuhusiana na chama la Yanga Kafu. Hili hapa taarifa kamili zinaeleza kwamba upo uwezekano mkubwa wa Yanga kuweza kucheza ligi ya mabingwa Afrika ni baada ya shirikisho la soka Afrika, hapa nazungumzia Kafu, kuweza kuiondoa nchi ya Libya katika ushiriki wa michuano ya kimataifa. Yanga na Azam wamekuwa na tegemeo kubwa la kuweza kushiriki michuano ya kimataifa msimu ujao kutokana na nchi ya Libya kufuatia kufungiwa ligi zake kufuatia kuwepo kwa vita vya wenyewe kwa wenyewe ambayo imeweza kusababisha kufungiwa na shirikisho la soka Afrika, panazungumzia CAF. Ipo hivi, Tanzania ilikuwa ni miongoni mwa nchi 12 ambazo zina nafasi ya kupeleka timu nne katika michuano ya CAF, ambapo Tanzania ilikuwa inashika nafasi ya 12 ikiwa na pointi 14 kabla ya kuweza kuzidiwa na Libya ambayo imepanda kwa nafasi 6 na kuwa timu ya 12 ikiwa na pointi 16.5, huku Tanzania ikishuka hadi nafasi ya 13 ikifuatiwa na Ivory Coast wenyewe wakiwa na pointi 13.5. Yanga hivi sasa inasubiri taarifa kutoka shirikisho la soka la Tanzania, panazungumzia TFF, ambalo nalo linasubiri inasubiria taarifa kutoka CAF kabla ya kuweza kuzitaarifu timu hizo juu ya ushiriki wao kwenye michuano ya kimataifa. Wakati Yanga wakisubiri taarifa rasmi, tayari inaendelea kuimarisha kikosi chake ambacho kinajiandaa na michuano hiyo mikubwa ya kimataifa ili kuhakikisha wanafanya vyema katika mashindano hayo. Kikosi cha Yanga ambacho huenda wakaweza wakakitumia katika michuano hiyo ni Faruk Shikalo ambaye anapewa nafasi kubwa ya kuwa katika kikosi cha kwanza. Yuko beki wa kulia Shomari Kibwana, beki wa kushoto Yasin Mustafa na mabeki wawili wa kati Lamine Moro pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto. Kiungo mkabaji namba 6 ni Mukoko Tonombe, yuko winga wa kulia Tuisila Kisinda. Kiungo mchezeshaji namba 8 Fei Salum Fei Toto, namba 9 yuko Yakube Sogne, namba 10 yuko Hert Makambo na winga wa kushoto ni Farid Musa, wakati wachezaji wa akiba wakiwa ni Metacha Mnata, Paul Godfrey Boxer, Zawadi Mauya, yuko Mudhaziri Hakizimana, yuko Haruna Niyonzima, Waziri Junior pamoja na Abdallah Shaibu Ninja. Kwa upande wao Yanga kupitia kwa makamu mwenyekiti wao Fredrick Mwakalebela amesema kwamba kama itatokea Tanzania ikipata nafasi ya uwakilishi wa timu 4 CAF na Yanga kupata nafasi hiyo, basi tutakuwa tayari kushiriki, kwani tumefanya usajili mzuri wa wachezaji wa ndani na nje, hivyo tuna kikosi imara. Nikimnukuu alisema kwamba pia kwenye ligi tuliweza kupambana hadi tukamaliza katika nafasi ya pili na msimamo wa ligi hiyo, hivyo itakuwa ni heri kwetu, na iwapo itatokea tukipata hiyo nafasi tutafanya vyema katika mashindano hayo. Timu tayari imeshaanza inakwenda vizuri, na wakati wowote tunatarajia kumtangaza kocha mkuu, ambapo kocha aliyekuwa anainoa kikosi hicho, panamzungumzia Mbelgiji Luc Eymael, aliweza kutimuliwa na kikosi hicho, na sasa hivi Yanga wako katika harakati za kuweza kumtafuta kocha mwingine ambaye atahakikisha anakisuka upya kikosi hicho cha Young Africans kutoka pale maeneo ya Twiga na Jangwani. Nikuweze kukumbusha tu uweze kusubscribe channel hii, pia kubofya alama cha kengele ili wa kwanza kupata zile stories zetu moto moto ambazo tunakusogezea kila siku kupitia hapa ndani ya Spoti Leo. Hii ndio sehemu pekee ambayo tunakupa wewe kile kilicho bora kwa kuweza kusogezea zile stories zote za kimichezo, kitaifa, kimataifa, burudani, bila kusahau matukio mbalimbali yanayojiri kila kona ya viwanja. Ulikuwa nami na oza wako beki wa kupanda na kushuka, jezi nambari 3 mgongoni hapo dimbani, ukiniita Jose Didas unakuwa haujakosea. Na hii ni Spoti Leo.